Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Bwana Diamond bwana, ni kama vile ameanza kujirudisha taratibu kabisa kwa bibie Zuchu, na hii ni kutokana na kwamba tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi wako Dodoma na kule Dodoma bwana, usije kadhania kwamba Dodoma labda pamepoa. Dodoma bwana sio pa kinyonge, ni sehemu ya kibabe kabisa, na kama unavyofahamu ni kwamba ni sehemu ambayo imechangamka haswa. Kuna kumbi kibao za starehe, watu wana have fun, wana enjoy maisha, utadhania wako Dar es Salaam. Kwa hiyo celebrity wote ambao wameenda Dodoma bwana, wameonekana wakiwa wanakula bata katika kumbi mbalimbali za starehe huko Dodoma usiku wa kuamkia leo. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimemake headline ni kuhusiana na nafasi ambayo Diamond alikuwa ana party, lakini wakati ana party bwana, nadhani utakuwa unamkumbuka mwanamuziki ambaye yupo katika game ya muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu. Huyu hapa si mwingine bali ni Maro. Maro bwana, yule jamaa ambaye alitengenezaga nyimbo yake ya P P Hatuelewani ni moja kati ya track ambazo zilitrendi sana kipindi kile tunaanza form 1. Bwana Maro alikuwa ni hit maker haswa, almost alitoa kama ngoma sita hivi au nane ambazo zote zilikuwa zinafanya vizuri by the time. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kipindi kile Maro bwana ndo alikuwa kama vile ndo Diamond wa sasa hivi kwa namna moja au nyingine, kuhusiana na kwa upande wa popularity, yani umaarufu ambao Maro alikuwa nao kwa kipindi kile. So hii issue ya mkutano wa CCM kule Dodoma, hata Maro naye pia amepata nafasi ya kwenda huko. Sasa katika kumbi mojawapo ya starehe ni kwamba walikuwa wakiimba baadhi ya nyimbo za Maro za zamani. Maro alikuwa ana perform pale karibu kabisa na Diamond Platnumz. Diamond bwana akachukua mic ambayo alikuwa amepewa na Ommy Dimpoz, ambapo Diamond alivyopewa mic na Ommy Dimpoz, Maro alikuwa ana perform moja kati ya track ambazo Umeona bwana, Maro alikuwa anaimba huo wimbo wake wa Jam, yani ule wimbo wake ule wa PP atuelewani. Sasa kuna sehemu pale ambapo Maro alikuwa anaimba kwamba PP then move out the way, nimechoka kupoteza time, nina vitu vingi sana home, I am missing my baby. Umeona bwana eh? So ni moja kati ya track ambazo zilifanya vizuri na hicho ni moja kati ya vipengele pendwa kabisa katika wimbo huo wa Maro. Umeona bwana eh? Hello baby, natamani niwe nyumbani, nimekwama hapa njiani, kuna jam baby. So ilikuwa ni moja kati ya mistari ambayo watu wengi sana walikuwa wanaipenda. Sasa wakati Maro amefika katika hicho kipande ni kwamba Diamond alichukua maiki akaimba, alafu akatia neno la Zuchu humo ndani, I'm missing my baby. Yeye Diamond akaingiza neno kwamba I'm missing my Zuchu. Umeona bwana eh? Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline sasa hivi, na ni kwamba kila mtu amekuwa akizungumzia swala hilo kwamba bwana Diamond bwana, vyovyote vile ambavyo mambo yalivyo, chochote ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, lakini inaonekana wazi kabisa kwamba Diamond amemiss Zuchu, na hii inadhihirisha kwamba jinsi gani ambavyo anavyompenda despite ya kila ambacho tumekuwa tukikiona huko mitandaoni. Kwa mfano tumeona kwamba labda Zuchu aligombana na Juma Lokole, then Zuchu akafuta kwamba yuko chini ya WCB, Zuchu akamblock Diamond Instagram. Lakini pamoja na hayo yote Diamond naye pia tukamwona akiwa amejibu mapigo na yeye naye pia akamblock vile vile Zuchu. Mm-hmm. Then huyu Diamond, pamoja na hayo yote ni kwamba the end of the day Diamond bwana amekuja amesema kwamba amemisi Zuchu kupitia wimbo ambao alikuwa anaimba live akiwa yuko na Maro. Yeah, so ilikuwa ni moment ambayo Diamond alivyoimba hivyo tu ni kwamba watu wengi sana walipiga kelele. Alikuwepo pale Baba Levo, alikuwepo Jux, alikuwepo Ommy Dimpoz, alikuwepo Sallam SK na watu wengine kibao, ma celebrity ambao ni very close friends wa Diamond Platnumz, Edo Kumwembe, TID na wengine wengi walikuwepo pale. So ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo ziliwafurahisha watu wengi, lakini at the end of the day Baba Levo naye pia alichukua mic akazungumza maneno mawili matatu.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ilikuwa ni moment ambayo ni nzuri na hii video imeenda viral sio tu Tanzania, hii video bwana imeenda viral mpaka Kenya. Yaani mpaka huko Kenya napo pia kuna baadhi ya pages zimekuja kuripoti kuhusiana na hicho kitu ambacho Diamond amekifanya baada ya ugomvi wake na Zuchu. Naam, so kilichotokea ni kwamba kwa mfano hapa kuna page kutoka Kenya inaitwa SPM Buzz KE ambapo wenyewe wameandika kwamba "I'm missing my Zuchu, Tanzanian music Diamond Platnumz admits", yani kwamba Diamond bwana ameamua kukubali kwamba amemisi Zuchu wake. Umeona bwana eh? Nadhani hii ni moja kati ya vitu ambavyo vitampa faraja tena Zuchu kwa mara nyingine, na inaonekana kwamba hata kama alikuwa na hasira kiasi gani, kwa vile ni mtu ambaye anayempenda, basi hapa nadhani roho yake itakuwa iko kwatu kabisa. So hapa kuna page nyingine wamekuja wamesema kwamba kiukweli nimemisi Zuchu, Diamond ameamua afunguke hivyo wazi. Alafu hapa katika caption akaandika kwamba bwana, siku nyingi sana sijaenda nyumbani, kiukweli nimemisi Zuchu. Diamond ameimba hivyo na kubadilisha mashairi ya Maro katika wimbo wake wa P P hatuelewani. Umeona bwana. So hapa kuna baadhi ya wadau wamekuja kuweka maoni katika comment section na wamebadilisha mambo, wamesema kwamba sasa Diamond yeye ndio king'ang'anizi. Umeona bwana eh? Kwa sasa hivi bwana watu wameanza kumuita sasa Diamond ndio king'ang'anizi, anamng'ang'ania Zuchu. Kama Zuchu ameamua kumblock na kila kitu, kwa nini asingekaa kimya? Lakini tunaona kila saa ameanza kujirudisha taratibu kabisa kwa Zuchu. Kwa hiyo huenda watu the way ambavyo wanavyosemaga kwamba Zuchu ni king'ang'anizi, labda Diamond naye pia ni king'ang'anizi, na ndio maana wamekuwa wako pamoja mpaka leo. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mapenzi ndio kitu ambacho kipo hapa na inaonekana hivyo wazi. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment, anaitwa Dalali Mrembo, anasema kwamba kumekucha kutoa na akili. Kuna mtu amesema bwana, stop the disrespect already if you want her, she needs a commitment no jokes, akiwa anamaanisha kwamba bwana Diamond, acha kuleta masihara. Kama kweli unampenda Zuchu, basi inatakiwa ujikomiti na sio kufanya masihara. Kwa sababu bwana kimeumana, kwa sababu kwamba kumbe Bigi na yeye pia ndo king'ang'anizi, yani huyu Diamond ndo king'ang'anizi, ampumzishe tu mtoto wa watu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana wambea mpo mambo haya. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana huu ni mtego. Kuna mtu anasema bwana hii ni michezo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kiukweli kuna mtu amesema kwamba bwana hapo Zuchu roho kwatu kabisa. Sorry. Kuna mdau hapa anaitwa Hibi Skirts Flower anasema kwamba hapo basi Zuchu roho yake kwatu kabisa, kesha sahau yote yaliyotokea. Kwa mtu anasema bwana, tafadhali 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 Diamond, tunaomba umuoe, sio umpige tu matukio mpaka lini? Kuna mtu anasema huyu hapa amekuja amemtag hapa Juma Lokole, mbona hii clip hajaposti? Kuna mtu amemwambia kwamba Juma, mbona hajaposti clip ambayo Diamond alikuwa anamuimba Zuchu? Kwa sababu anajua kabisa kwamba kuna kaugomvi kati ya Zuchu na Juma Lokole. So at the end of the day, ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.